Nafanya MC sana Mlandizi, kwenye masherehe mengi sana nafanya MC. Kwa hiyo nilipomwambia dada ili amtafute yeye bila kutambulishwa, na kweli alituletea ndiye mwenyewe au sio mwenyewe? Wamefanana. Sasa mbona mnalia? Msilie wapenzi wangu. Wiki kama una jambo lako usisite kuja ofisi ya mchungaji. Iko wazi masaa yote. Njoo tusemezane, asema Bwana wa majeshi. Amen. Dada, nikupe maiki kwa mara nyingine tena. Kagua ndugu yako huyo. Ndugu yako unamwonaje? Amebadilika?
Naweza kusema kwamba amebadilika, haujabadilika kwa sababu nina muda mrefu nimemwona.
Ndio.
Kwa sababu kumbukumbu nilionayo miaka imepita zaidi ya 20. Kwa hiyo pale naweza kusema kwamba si alikuwa bado mdogo eti.
Yes, yes.
Kwa hiyo kadiri anavyosonga, umri unasonga. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba amebadilika. Kama angebadilika nisingemjua sura, lakini nimeona kwamba ni yeye mwenyewe.
Ndio.
Huenda mabadiliko yaliyopo ni kwa sababu ya ukuzi, umri unasogea, na mimi akija kuangalia vizuri nimebadilika, sababu aliniacha nikiwa mdogo.
Ndio. Sawa sawa. Esther. Esther, huyu unamfahamu? Umjui? Naona amekusahau ndugu yako. Tena kakusahau.
Ndivyo ilivyo, kwa sababu miaka hiyo yote na maeneo aliyoyapitia ni sura nyingi ameziona. Kwa hiyo ndio maana tumesema kubadilika kupo. Aliniacha nikiwa na mtoto mmoja, sasa hivi ishakuwa bibi, ishakuwa na wajukuu. Kwa hiyo kwa nini asinisahau? Hiyo ni jambo la kawaida.
Esther huyo ni dada. Unaitwa nani dada?
Naitwa Valeria.
Huyo ni dada yako. Ametoka Bukoba. Alitangaza juzi kwenye stesheni akasema nina dada yangu ni mkubwa yupo. Huyo ni dada yako.
Dada yetu mkubwa yupo. Alafu baada ya dada anamfuata huyu, mimi natoka nyuma yao.
Wewe unatoka nyuma yao. Wewe ni mdogo kwa huyu.
Mimi ni mdogo. Hapa ananizidi karibia miaka 5 huyu.
Aise. Mungu ni wa ajabu sana. Mungu ni Mungu anayekutanisha watu wake. Kwa Kristo hatupotei. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa dada, mimi naomba sasa huyu ndugu yenu miaka 20 yote amko naye, mimi naomba nikukabidhi rasmi.
Nashukuru sana.
Nipe mkono wako. Kutoka Bukoba mbali afu usipate mkono wangu itakuwa ni ajabu. Mungu akubariki sana. Awatie nguvu. Na hata kwenye vikao vya Bukoba nilikuwepo.
Nakubariki wewe pia, na akubariki sana.
Amen.
Kuzidisheni.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Esther akaniambia simkumbuki. Inaliza. Inaliza sana. Usiombe akukute kama haya. Ndio utajua ikoje. Amen. Amen. Na pia kuna mwingine naye aliniambia na ndugu yake naye yule amepotea. Naye nitafanya kazi mpaka nimpate. Mimi ni missionary. Missionary kazi yangu ndio hii. Kurudisha watu kupatana na ndugu zao, kuweka watu wakae sawa, kuweka watu wamjue Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi DJ tupe muziki mzuri sana, muziki mzuri sana. Dada amkumbatie mdogo wake, ishara ya kusema dada, karibu nyumbani kwa mara nyingine tena kwenye malango ya Bukoba. Na mimi baada ya hapa nitaomba ofisini na wageni wangu wote nitawahitaji ofisini. Amen. DJ. Wakati huu tunaendelea, naomba muhusika watoto pite mbele hapa. Muhusika watoto pita mbele, nipe majina ya watoto. Muhusika watoto. Muhusika wa watoto wa kituo yuko wapi? Muhusika wa watoto.